Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na mpenzi wake kwa sasa Paula. Na mkisikia tu mpenzi wa Rayvanny, hamna tena kwanza kujiuliza atakuwa ni Fahyma, atakuwa ni nani, atakuwa na ukisikia tu tupo na Rayvanny pamoja na mpenzi wake pale mmoja unamalizia Paula, mtoto wa Kajala. Sasa mambo ni moto sana sasa hivi, ni mwendo wa kuposti. Sasa hivi naona hakuna usiri tena, kama unavyosema siku zote kwamba zamani walikuwa wanaficha ficha, walikuwa wanajiogopa wenyewe kwamba he, nikifanya hiki sitakuwa ni hatari, nikifanya hiki sitashtukiwa, watajua. Unajua zile, nakumbuka hata kipindi kile ile skendo imevuja mambo ya mara video sikavujisha video ya Harmonize. Rayvanny aliweza kufanya interview na Wasafi pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch ambacho wanakuwa kina Amgel pamoja na Liliomi. Walimuuliza maswali lakini hakutaka kuongelea mahusiano haya, akisema kwamba jamani, mko na siri, tumwache mtoto asome. Watu walikuwa wanajua kwamba Paula anatakiwa aende shule, anatakiwa akasome. Kwa hiyo Rayvanny hakutaka kuongelea kabisa mahusiano ya yeye pamoja na Paula, lakini muda ulikuwa unakuja, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Alikuwa anasikilizia mwisho wa siku aje afunguke yote kwa na au aweke public, aweke wazi mahusiano yao. Mahusiano yao yalianza rasmi kuonekana, watu wakaanza kuhisi ni mchezo, ni utani. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, ndio ilianza kuonekana ile I love you dad, nakupenda baba, nakupenda baby, unajua zile ndio ilianza kuonekana kwa mara ya kwanza, watu wakashangaa, ndio ikatokea skendo na skendo, kina Harmonize wakareact, wakaja juu, wakapanic, wakaandika jumbe ndefu, mamake kaandika jumbe ndefu, baadaye ikapotea, ikawa imekaa kimya sana for a long time. Ya kama vile ameisha fulani, lakini watakuwa na hisi, watakuwa na mahusiano, watakuwa na mahusiano, watakuwa na mahusiano. Baadaye tena akawa Rayvanny akawa ni mtu wa kuposti picha, anaposti mara wametutegea migongo, tunaanza kuguess, je, ni wao au sio wao, ni wao sio wao, tunabishana sisi wenyewe, lakini wao walikuwa hakuna ambaye alikuwa ameshawahi kututambulisha public na kusema kwamba yes we are dating. Imeenda ile imefika tena, ilikuwa ni siku ya kumkumbu ya kuzaliwa kwa mwanadada Paula, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 7, ikawa ndo official mapicha picha ya mapenzi mahaba mazito, mara Zanzibar mara wapi, ilikuwa imeanzia pale. Kwa hiyo toka hiyo siku mpaka leo, kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 kwa mwezi uliopita mpaka sasa hivi hawa watu hawataki kupoa, na of course wameshaamua kutuonyeshea kwamba wao ni wapenzi na hakuna anayekuja kuwazuia hata mmoja. Jana tunaweza kumuona Paula aliweza kuposti picha na akiwa na Rayvanny Insta story na kusema kwamba me with my babe Rayvanny, nakupenda sana. Unajua zile Rayvanny pia leo naye ameona sio case, kwa sababu sio ni post tu kila siku wewe afu mimi sikuposti. Naye pia leo amemposti huyo mpenzi wake wakiwa wote pamoja, picha kama sita hivi. Na unaona picha akiwa katoto kamemshika. Rayvanny hana ujanja kwa hiyo mtoto. Mtoto ana miaka 19 tu, lakini jamaa kashashikwa. Kipindi Rayvanny yuko form 4, Paula alikuwa la 3, lakini ndio hivyo mapenzi ndio yanavyoenda. Ni hatari sana mambo, mji una mambo. Si alikuwa la 5, si la 6 hiyo, lakini alikuwa bado mdogo sana by the way. Lakini ndio hivyo mapenzi hayachagui umri. Ukimpenda unaweza kumpenda hata mtoto na miaka 15 na akakupeleka puta kweli, uone miaka hata 30, 32, 30, 29, lakini akakutesa mpaka akachanganya akasema kwamba hey, ni mimi kweli naendeshwa na mtoto mdogo kama huyu. Hayo, hiyo ndio nguvu ya mapenzi, wanasema kama power of love, power of love. Baada ya Rayvanny kwa ameposti bana, yeye huwa andiki caption, anaweka tu maua, alafu anaweka na kandege kanapaa, alafu akamtagi akaweka love, alafu akaweka kandege katikati, alafu love, akamtagi Zereri Paula Kajala. Baada ya kusema hivyo naona comments za watu ni nyingi sana. Juma Lokole ni mtu ambaye huwa hapitwi na kitu, hataki kupitwa na kitu. Ni mtu wa kwanza kuja kwa mtu kusema kwamba ye, jamani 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 jamani, ye, kwani kituo cha chanjo ya corona kinapatikana wapi? Mimi nikachanjwe maana mambo siyaelewi. Juma Lokole anauliza kwani kituo cha kuchanjia chanjo ya corona kinapatikana wapi? Yeye akachanjwe. Mambo hayaelewi kabisa, mambo ni moto. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole anasema kwamba twende Palestina mzee mwenzangu. Anasema kwamba Juma una nini lakini? Anasema kwamba Mlandizi kinapatikana, twende tukachanjwe tu, maana mwenyewe akili imevurugika na hisi COVID imeshaninasa. Anasema kwamba Tandale Miguniani kinapatikana. Anasema kwamba Paula hilo limdomo jamani, si mtakuja kuzaa mtoto mwenye mdomo kama chupa la uji la jela. Jamani, mbona watu wagana watu Insta la sana. Ukiambiwa usikose bando, kwa sababu ukikosa bando ndo matatizo kwako. Huyu anasema kwamba Paula, hilo li mdomo jamani, si mtakuja kuzaa mtoto mwenye mdomo kama chupa la uji wa jela. Sasa uji wa jela unakuwaje au chupa ya jela inakaaje jamani? Mbona mimi sielewi. Na baada ya kusema hivyo naona watu wamemshambulia. Au anasema kwamba wewe una mdomo gani? Unasema kwamba nyo, umeona hivi Paula ni wa kuzaa na RAYVANNY. Kweli Vanny Boy azae na mtoto kama huyo mjinga mjinga. Hapo tu anatumia anamtumia, mwisho wa siku anakuja kumwacha. Kwa hiyo naamini kwamba RAYVANNY hawezi kuzaa na huyo mtoto eti mjinga mjinga jamani. Wanasema kwamba kabisa leo kura kwa bili yangu. Wanasema kwamba sawa, asante sana. Wanasema kwamba anatafuta kiki kwa fani, anatafuta kiki kwa muda, alafu aje akaacha katoto katalia mpaka atachanganyikiwa. Huyu anasema kwamba kama hujazaa bado nakuonea huruma sana, otherwise tubu kwa Mwenyezi Mungu wako ili aweze kukuepusha na hiyo adhabu atakuja kukupa. Ila kama umeshazaa, ombea sana wajukuu zako, tubu kwa ajili yao huku mbeleni, kozi malipo huwa ni hapa hapa duniani. Unamtukana mtoto wa mwenzako ana mdomo kama chupa la uji la jela, wewe ni nani? Unamjua Mungu wewe? Watu wana makasiriko, ni hatari. Of course ni vizuri, kwa sababu unapomcheka mwenzako kwamba si mdomo kama chupa la uji wa jela, alafu mwisho wa siku naye bado una kizazi, unategemea kuzaa mtoto, unategemea hata kama umeshazaa watoto unategemea kupata ujukuu. Hata kama usipoteseka watoto wako watateseka hata ujukuu zako. Wataambiwa, utakuja kuambiwa kwamba unajua kwa nini mnateseka? Kwa sababu bibi yenu aliwahi kumtukana mtu ambaye alikuwa anatakosa. Kwa hiyo Mungu akabidi ampe adhabu, ndio maana nyinyi mnateseka. Sasa inakuwa sio vizuri, ni bora tu, kama ni ushabiki tu unashabikia vitu vya kawaida na sio kutukana in such. Wanasema kwamba bro, macho yako yanakudanganya ama na wewe ni heta, maana huyo mtoto ni mzuri mpaka ni mzuri tena, acha chuki eti chupa ya chai. Wanasema kwamba jamani, mmezidi kumwandama mtoto wa watu, mtoto wa mwenzenu. Hata akizaa mtoto ana mdomo mkubwa, ila inakuhusu nini wewe? Hebu jamani, acheni hiyo yote, ni wivu. Unatamani ingekuwa nafasi yako ndo kashapendwa hivyo. Acheni chuki jamani, sio vizuri, haipendezi wala haijengi. Na wewe unasema kwamba mwingine akaja kusema kwamba RAYVANNY enjoy baba, wewe ndo kiboko ya Paula. Unasema kwamba pata bidhaa bora za usafi kutoka Linda House Care. Okay, huyu anasema kwamba wewe ni moto. Anasema kwamba chui, uko vizuri sana. Anasema wapenzi watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa series yetu hii ya Paula Vanny Boy, tumefika episode ya ngapi leo? Leo tupo labda ya 56, tunaendelea mpaka itaisha tu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndio mara kwanza kutembelea channel yetu ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe ili hakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunakuwa tunapita nazo. Kwa hiyo usikose.